Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada.
Allah tabaraka wa taala akamwambia.
Amekufanyia uganga wake mpaka umekufa.
103.6 Radio Qiblatain FM.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أيها الأخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia wingi wa rehema kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, kwa yakini hakuna asiye kuona mabadiliko ambayo tunaenda nayo sasa hivi. Hakuna asiyesikia au asiyeona matukio ambayo yanatokea sasa hivi, ima katika nchi yetu au katika mkoa wetu au katika nchi za watu wengine. Kuna matukio yanatokea mpaka unaweza kujiuliza na ukashindwa majibu kwamba haya matukio yanayotokea sababu yake kubwa ni nini? Lakini sisi kama Waislamu bila shaka tutajua sababu yake kubwa ni nini. Hivi tulishakaa sisi kama Waislamu tukajiuliza maswali, wale ambao wanawabaka watoto wadogo, wanawalawiti watoto wadogo, wanapata ladha gani? Wana faida gani ambao wanaipata kupitia yale matukio wanayofanya? Wanapata faida gani? Ili kila mmoja akijiuliza atakosa majibu. Lakini je, wale wenyewe wanaofanya matukio hayo wanapata faida gani? Haya yanatokea ndugu zangu ni kwa sababu tumeacha mwongozo aliotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akasema, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, jilazimisheni na mwenendo wangu mimi, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni kitabu Allahi wa sunnati. Tunafungamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na tunafungamana na tabia yake yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kitu ambacho hakukielezea ima katika maneno yake au katika kuelezea maneno ya Allah tabaraka wa taala. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale atakayekuamrisheni Mtume sallallahu alaihi wasallam ishini nayo, tekelezeni, na yale atakayekukatazeni basi miache. Sasa ndugu zangu, mpaka leo hii tunajiuliza, limadha hadhihi alhali, kwa nini hali hii ndugu zangu? Watoto wadogo wanafanyiwa matukio ya ajabu, lakini watu wazima wanafanyiwa matukio ya adabu. Kwa nini hali hii?
Hali hii inasababisha, ndugu zangu, tumeacha kitabu cha Allah tabaraka wa taala, tumeacha Qur'ani, tumeacha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaishi tunavyotaka sisi, ndio tunafika huko sasa. Tembelea moja katika majumba ya Waislamu, utakuta ajabu, utakuta maajabu. Utakuta baba kakaa pale amevaa nguo kafupi bukta, mtoto wa kike anatoka chumbani anamkuta baba yake kukaa sebuleni, kakaa na bukta yake, yuko kwenye kochi pale sebuleni, kakaa na bukta yake. Mtoto na yeye anatoka chumbani, anatoka anaenda kukaa na baba yake, naye vile vile kavaa nguo kakubana, mtoto wa kike. Niambie, haya maadili ya aina hii yatatufikisha kule ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea mwongozo? Hatuwezi kufika kule, na hayataondoka haya machafu ambayo tunayaona mpaka sisi tukae kwenye mstari. Hivyo tukianza kupiga kelele, kwa nini ubakaji, kwa nini ulawiti, kwa nini, lazima turudi katika ngazi ya majumba yetu. Kwenye majumba yetu huku kuna usalama gani? Kumesalimika kiasi gani? Machafu yanaanzia huku. Utamaduni wa Kiislamu haupo, tunaishi utamaduni wa watu wengine. Dada na kaka wanakaa hapa, wote wamevaa nguo za kulalia. Sasa hawa wakitamaniana, hawa mnakuja kuambiaje? Wakibakana hawa mnakuja kuambiaje? Hawa wakilawitiana hawa mnakuja kuambiaje? Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio yanatoka majumbani mwetu sisi. Nilikuwa nasikia vyombo vya habari, jambo linasikitisha. Kaka na dada wamekaa miaka kadhaa kama mke na mume, mikoa ya watu wamekaa kama mke na mume, lakini pia mpaka mtoto amezaliwa, kaka na dada wa baba mmoja mama mmoja wameishi kama mke na mume mpaka mtoto amezaliwa. Walipouliza wakasema ni utamaduni wa babu yetu, alituambia kwamba hivi ndio tunadumisha tamaduni, ndipo mila yetu itakuwa itakomaa zaidi. Uislamu uko wapi? Uislamu hatuambii mambo haya. Uislamu kaka na dada ni mbali, kaka na dada hawana stori za kupiga, kaka na dada hata vikao. Ufedhuli ambao umekuwa baadhi ya wazazi wanao pia, baadhi ya kina baba wana ufedhuli pia, baadhi ya kina mama wana ufedhuli pia, wanafanya vitu ambavyo haviendani kabisa na tamaduni. Ndugu, kuna mambo machafu unaweza kawa siku zote unasikia. Kwa nini tunaacha kitabu cha Allah tabaraka wa taala? Kwa nini tunaacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hii ni hasara. Tukiwa mbali na Allah tabaraka wa taala, hasara inayotukuta ni kubwa zaidi. Tunapoteza kizazi, tunapoteza akhlaq hasana, tabia nzuri yote inaondoka kwa sababu ya mbali na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu katuwekea kila kitu kiko wazi. Waislamu tunatakiwa tuishi kwa mipaka hii hapa, mtaishi hapa mpaka hapa, lakini sisi hatuishi hivyo, tunaishi vile wanavyotaka watu. Majumba yetu jinsi tunavyoishi, wallahi utashangaa unaposikia baba anamtaka binti yake au kumzaa yeye, unaweza ukastaajabu, lakini ndio hivyo hivyo. Baba anamtaka binti yake alomzaa mwenyewe, anamtaka. Mama anamtaka kijana alomzaa mwenyewe, anamtaka. Matukio haya yawezekana wazee wetu nyinyi hamjawahi kuyasikia miaka hiyo, hamsikii hizi habari, lakini sasa hivi ndio vitu tena vitu vya kawaida kabisa, na wengine wanajitangaza kabisa, yeye anaishi na mama yake na tunaishi tu. Kwa nini haya? Tumeacha mwongozo wa Allah tabaraka wa taala, tumeacha Qur'ani, tumeacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha taratibu zote, tuishi vipi na familia zetu, tuishi vipi majumbani kwetu.
Nyumba zetu ziwe za aina gani? Tamaduni za kimagharibi zote tuachie wa magharibi, sio za kwetu sisi. Sisi kuna nguo maalum ambazo tutavaa tukiwa sebuleni na watoto wetu. Kuna nguo maalum, kuna mavazi maalum, lakini sio mavazi ya kulalia. Unatoka nalo unakuja sebuleni unakaa pale. Mtoto wake wa kike, mtoto wako wa kike anakuja pale na anakaa pale, amevaa kanguo kubwa. Wanasema hapa haina tatizo, mwache tuko nyumbani. Sio mwache, una kitu unatengeneza ambacho kitakuja kugharimu baadaye. Anapokuja na hali kama hiyo, na wewe ni baba, kuna kitu unatengeneza baadaye kitakufikisha huku huku, anakufanya matukio huku, na wewe utafika huku. Wanaotamani kubaka watoto wadogo si kwa sababu eti amekurupuka tu huko, ameona huku kwanza kuna vitu kaviangalia huku, baadaye kaona hapa hawezekani, basi nikavamia mtoto mwingine. Kwa kuna hali nyingi ambazo zinaweza kusababisha hali hii, ima ni tamaa au ni tabia yako chafu ambayo uko nayo. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe elimu ambayo elimu itakuwa yenye manufaa kwa sisi. Kwanza kumtambua Allah Tabaraka wa Taala, kisha tuingie katika kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumemwacha Mtume, tuko kinyume. Kuna watu wanajisifia sisi ndio wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina anta wa rasul, wewe uko wapi na Mtume yuko wapi? Mtume kaleta kila kitu, Mtume kaleta kila kitu. Haya tunayafanya, Allah tabaraka wa taala anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri. Usikushangaa haya yanatokea wapi? Allah tabaraka wa taala anatuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas, bima kasabat aydi nnas liyudhiqa ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna muda mwingine anakupa jambo ili wewe urudi nyuma. Anaweza kukupa mtihani ili wewe urudi nyuma kwamba kuna sehemu nimekosea, lazima nirudi kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muda mwingine Mwenyezi Mungu anakupa hivyo, lakini kuna muda anakuacha tu mpaka utakapokufa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema imedhihiri uharibifu, machafu yamedhihiri nchi kavu, baharini. Wanazuoni wanasema katika miji imedhihiri uchafu, katika miji tuliokuwa nayo imedhihiri uchafu. Tumeona kitu cha kawaida, yani ukiona hivi unaona mpaka wala halikutishi katika moyo wako, kawaida imedhihiri, yani jambo la kawaida kabisa. Miaka hiyo mtu alikuwa anaweza kusema subhanallah, hii hali, lakini sasa hivi mioyo imekufa, imeridhika na yale. Zamani tulikuwa tukiona machafu unasema subhanallah, unainamia chini, lakini sasa hivi utasema ah, bwana si yenyewe ndio imekuja mbele yangu, basi mimi naendelea kuangalia. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri. Wanazuoni wanasema fil barri maana yake katika miji hii ambayo sisi tunaiona, wal bahri yawezekana ndani ya bahari au katika vile visiwa vile, imedhihiri machafu, imedhihiri ima baharini ndani au katika vile visiwa ambao imedhihiri machafu, haijaacha kila sehemu kumeenea. Wasababishaji ni kina nani? Bima kasabat aidi nnas, kwa sababu yenu mlioyafanya. Yani sio kwamba ule uchafu umekuja tu automatically, hapana, ni nyinyi mmesababisha machafu yale. Kwa hata haya tunaizungumzia masala ya ubakaji, ulawiti, si vitu gani, yote haya ni sababu ya kwetu sisi tumeacha kitabu Allah wa sunnata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tujiandae, tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii miji itakuwa safi, hakutokuwa na uharibifu. Lakini tukiacha kitabu basi, tukiacha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi, kila kitu kimeelekeza. Allah tabaraka wa taala anasema liyudhiqa ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Anataka kuonyesha tu haya yanayotokea, haya anakuonyesha. Lakini ndugu zangu, nataka niulize kitu kimoja. Ulishawahi umia ukimuona mtoto fulani amefanyiwa chafu? Ulishawahi umia?
Ulishai kulichukua ile kama lako au huyu hanihusu? Je, angekuwa mtoto wako ungesema ah, tatizo tunakuwa nalo sisi, tumekosa mpaka huruma. Mtoto wa mtu kakutwa na jambo, sisi tunapita tu, hatuna hata ile dua tu kumwombea kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, Mwenyezi Mungu amnusuru, Mwenyezi Mungu amponye, Mwenyezi Mungu amuondolee katika hali ambayo amefikia. Sisi tunapita kawaida. Liyudhiqa ba'd alladhi amilu, tunaonyeshwa sisi, hata kama hujafanyiwa wewe, unaonyeshwa uone uchungu kwa wapi wanafanyiwa watu wengine, lakini sisi tunatakiwa tuumie. Ubakaji umekithiri ndugu zangu, ulawiti umekithiri ndugu zangu. Kina nani hawa wanaofanya? Ni sisi. Haya matukio yanatoka kwetu sisi, sio kwa watu wengine, ni sisi wanadamu, na wengine ni Waislamu, na wengine wanasema ni mashehe. Wanakwambia kuna wilaya ambayo mpaka sasa hivi inaongoza kwa ulawiti, mpaka anayepigiwa mfano pale ni kiongozi wa dini. Haya yanatoka kwetu ndugu zangu, wanaofanyiwa ni watoto wetu, ni jamii zetu. Mwenyezi Mungu anatuonyesha likitokea kule, anatuonyesha ili sisi pia tujiandae. Litakapokuja kutokea baadaye, ukumbuke lilitokea kule, kukaa kimya. Lakini anasema la'allahum yarji'un, huenda wakarudi. Kurudi maana yake ni kuanza na fikra mpya. Yale yanafanyika lazima yakomeshwe, yasiendelee. Uharibifu unaofanyika lazima ukomeshwe, usiendelee. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila atakayefanya uharibifu wa aina hii, kila atakayefanya uovu wa aina hii, basi apate adhabu ile ambayo itakuwa inastahili kwa mujibu wa hukumu yake. Wasipotee hivi hivi, waadhibiwe kweli kweli. Hii klipu ambayo inatembea na mhusu yule binti wa miaka 19 si 18, wallahi kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mzazi, inaumiza sana. Watu watano, sio bahati mbaya, ni makusudi. Lakini kibaya zaidi, watu wanatumwa, nenda kafanya jambo fulani, nenda kafanya jambo fulani. Angalieni akili hii. Wewe leo hii ukiambiwa nenda kaibe, sijui utamuona mtu kama ana akili kiasi gani. Lakini wale wanaambiwa hebu nendeni mkamfanyie yule binti, wakaenda kumfanyia kweli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishe uwepo wake hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishe uwepo wake kwenye hili, wala siache hivi hivi ipotee. Kama watu wameshawishiwa kwamba nendeni mkafanye, na wao wakaenda kufanya, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishe uwepo wake. Kwa hiyo ile ni dhulma, sio dhulma kidogo, dhulma kubwa. Dhulma isiwe ya yule binti au kwa wazazi wake, iwe ni dhulma kwa sisi wote imetukuta, bila kujali yule binti ni Muislamu au sio Muislamu au ana dini hana dini, lakini ni dhulma kufanyiwa, sio haki kufanyiwa vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa maneno haya ili sisi tuzinduke. Linapotokea msiba namba mbili pale nyumba ya pili, wewe huku na tafakari. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inatosha mauti kuwa ni mawaidha. Panapopiga kelele nyumba ya pili, basi jua kwamba kuna siku patapigwa kelele nyumbani kwangu. Kama unaambiwa mtoto amelawitiwa kwako, basi kuna siku atasema mtoto wa fulani kalawitiwa. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu na vile vile nakuhusieni katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala.
Ndugu zangu, tuishi kama vile ambavyo Allah tabaraka wa taala anataka, tuishi kama vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majumba yetu yawe ya Kiislamu, tuishi maisha ya Kiislamu majumbani kwetu, tuishi, tusiishi kisera, tusiishi kichegogo. Wallahi tutapata hasara sana. Baba, vaa nguo zako za heshima unapotoka sebuleni, na mama na wewe vaa nguo zako za heshima unapotoka sebuleni, na watoto wetu vile vile wavae nguo za heshima wanapotoka sebuleni, na vyumbani mwao tunapoenda tupige hodi, hasa vyumba vya watoto wa kike tupige hodi. Jamani, nataka nije huko, mko salama? Mpo katika stara? Ndiyo baba, karibu uingia, lakini usiende kinyemela, unakuta vitu vyao wamekaweka pale na kupeleka huko ambako watu wanatoka. Walianza mbali sana, wanaolawiti na wanaobaka mpaka watoto wao walianzia mbali. Ni kwa sababu ya kuona madhahiri ya maungo ya watoto wao, pita pale mbele, kavaa misuruali imebana, anaangalia, alafu baadaye anakuja kubaka, unakuja kuuliza huyu vipi, au anakuja kutoka na binti yake, unakuja kuuliza imekuwaje, ameanza kuangalia machafu haya. Kwa lazima tuangalie Uislamu na tufundishaje. Na ndio maana katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia watoto wanapofikia umri fulani tuwafundishe taratibu. Alisema swala, lakini wala si sala peke yake ndugu zangu. Alipotuambia tuwafundishe swala, akili yako isifikiri swala, yani maana yake tunatakiwa kuwafundisha tarbia Islamia, malezi ya Uislamu kwa ujumla. Akazungumzia swala. Limadha sala? Swala ndio ina kila kitu imejaa, yaani tabia zako zote zimejaa, sio kwenye swala. Ukiswali tabia zako zote uko salama. Swala inakutengeneza, swala inakurekebisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wenu watakapofikia umri fulani waamrisheni kuswali. Wakikataa wakiwa na miaka 10 wachapeni. Lakini akasema wafariquhum fil madaji, watofautisheni sehemu za kulala wanapofikia umri huu. Watoto wa kiume walale peke yao, watoto wa kike walale peke yao. Kuna hekima kubwa sana. Joto linaanza kupanda, kila mmoja ana joto lake. Mtoto wa kike ana joto, mtoto wa kiume ana joto. Mkiwaweka pamoja hawa watawaleteni msiba. Kama wasipofanya wao, basi wataenda kufanya nje, kwa sababu joto litapanda hapa, alafu atashindwa kulipeleka joto hapa, atalipeleka nje. Hilo pia lazima tuelewe. Kwenye hili lazima tumalizie hotuba yetu leo ndugu zangu kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Haukupateni msiba nyinyi Waislamu, halikukutani jambo lolote la kukuhuzunisheni au la kukuumizeni au la kutieni wasiwasi. Fabima kasabat aydikum, nyinyi wenyewe mmesababisha hayo mambo kutokea. Anasema kuna muda mwingine ile chelewa chelewa, ile chelewa chelewa sio jambo zuri. Ikiwa siku zote wewe ni mtu wa kule mwishoni kule, yaani watu wengi wengine wanakimbilia mbele, wewe mtu wa mwisho, hii pia sio nzuri. Utachelewa mpaka siku ya Kiyama. Usio mtu wa nyuma, jitahidi kuwa mtu wa mbele. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapendeza mtu ambaye anakaa safu ya mbele, sio safu ya nyuma. Yule kule anatukiwa. Mtu ambaye yuko mbele siku zote, basi huyu ndio mwenye manufaa, anayejisukuma, yaani kwamba mimi siwezi kukaa nyuma, lazima niwe mbele. Maana yake huyu mtu anahitaji maendeleo. Sasa maendeleo yawezekana ikiwa ni kidunia ni sawa, au ya akhera ni sawa. Allah tabaraka wa taala anasema ma asabakum min musibati, halikukutenda vile. Ukiona limekukuta tatizo, tafakari, imani wewe umesababisha tatizo lako. Ukiona hali inakuwa mbaya, jiulize mara mbili, yawezekana wewe unasababisha hii hali kuwa mbaya sababu ya kuchelewa chelewa kwako. Bima kasabat aydikum wa yafu an kathir.
Haya matukio pia mabalaa, misiba ya kulipuka, misiba ya ghafla, labda kasabat aydikum, inawezekana sababu ni sisi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na hayo yote ambayo tunayafanya, wayafu an kathir, Allah tabaraka wa Ta'ala ana sifa ya huruma, ana sifa ya msamaha, anasema wayafu an kathir, mengi anayasamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mengi anayasamehe. Yaani kuna mambo ambayo wewe waweza kuyafanya, matukio unayafanya, sio kwa Mwenyezi Mungu hajayaona, kayaona, lakini anafanya anasamehe, wayafu an kathir. Ndio sifa ya Allah tabaraka wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuwahurumie sana watoto wetu. Lakini pia usisahau kumhurumia mtoto wa jirani yako. Mhurumie pia mtoto wa rafiki yako. Mhurumie pia mtoto wa mtu yoyote ambaye utasikia amefanyiwa kitendo cha ukatili. Usisikie ukaona ni kitu cha kawaida. Hapana. Wala usiridhike na hali. Si hali nzuri. Sisi ni wanadamu. Kuna ile ubinadamu na utu lazima tuwe nao. Kabla ya kuingia katika dini lazima tuwe na ubinadamu. Kibinadamu hakuna tukio lolote la kumvukia mpaka mwanadamu. Haturuhusiwi sheria. Sheria haituruhusu. Tukienda ndani ya Uislamu ndo haturuhusiwi kabisa. Haturuhusiwi. Lakini kuna watu wanafurahia, umemkomesha, umemfanya hivi. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hili tunamuomba mpaka yule aliyotuma, mpaka yule aliyotuma, mpaka yule aliyotuma. Mwenyezi Mungu amwangalie vizuri katika ile kazi yake, maana yake ni cheo ndo kilimfanya wengine. Mwenyezi Mungu amwangalie vizuri, wala simwache tena, mwangalie kwa jicho kubwa, asimwache. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada.
Allah tabaraka wa taala anatuambia.
Amekufanyia uganga wake mpaka umekufa.
103.6 Radio Qiblatain FM.